Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa na wapenzi wa kipindi chetu cha Fahari ya Afrika. Leo tutajifunza kuhusu historia ya kijana mmoja maarufu sana katika bara la Afrika. Pengine wengi hawamjui, lakini huyu si mwingine bali ni Chris Hani. Ni mimi msimulizi wako Pius Ntinya. Endelea kuwa pamoja na mimi katika masimulizi haya. Chris Hani alikuwa mpigania uhuru wa ubaguzi wa rangi wa watu weupe dhidi ya watu weusi huko Afrika Kusini. Yeye alikuwa kiongozi wa chama cha kikomunisti, yani South African Communist Party, na kiongozi mkuu wa kundi la kivita lililoitwa Umkhonto Sizwe. Na hili kundi basi lilikuwa chini ya chama cha ANC, yani African National Congress. Chris alikuwa kijana jasiri na shupavu, mpinga ubaguzi wa rangi ulioitwa apartheid nchini Afrika Kusini, uliokuwa chini ya serikali ya makaburu wa Afrika Kusini. Chris Hani alizaliwa mwaka 1942 huko Afrika Kusini katika kijiji kidogo kilichoitwa Kofiemvata, Transkei. Mnamo mwaka 1957 Chris alijiunga na masomo na kutokana na uwezo wake wa kiakili aliweza kuhitimu kwa muda mfupi, kwani alisoma madarasa mawili kwa muda wa mwaka mmoja mara mbili. Kwa hiyo akasoma madarasa manne kwa muda wa miaka miwili. Alipokuwa na umri wa miaka 12 alikuwa akimsikia baba yake akisimulia juu ya ubaguzi wa rangi nchini humo na harakati za ukombozi wa chama cha ANC. Chris alipenda sana kujiunga na chama hiki, lakini umri haukumruhusu. Alipotimiza miaka 15, Chris alijiunga na umoja wa vijana wa ANC, ingawa serikali ya makaburu haikuruhusu wanafunzi kushiriki katika siasa. Pia Chris alifaulu sana kuwashawishi baadhi ya wanafunzi nao wakajiunga na umoja wa vijana wa ANC. Mnamo mwaka 1959 Hani alijiunga na chuo kikuu cha Fort Hare akisoma Kiingereza, Kilatini na fasihi. Akiwa chuoni hakushiriki michezo, kwani yeye alidai kazi yake kubwa ilikuwa ni kupigana dhidi ya ubaguzi wa rangi. Kimsingi jina lake halisi aliitwa Thembisile Hani, lakini alilazimisha kubadili jina lake na kujiita Chris ili kukwepa kukamatwa na serikali ya makaburu baada ya kufanya maandamano. Maandamano hayo yalimfanya ajifiche nchini Lesotho, kwani serikali ya makaburu ilimtaja kama mlengwa nambari moja aliyehitaji kukamatwa na kuuawa. Baadaye Hani alipata mafunzo ya kijeshi huko Urusi na akashiriki katika vita vya kupigania uhuru wa Zimbabwe wakati wa vita vya msituni. Hii ilitokana na muungano wa vyama vya kupigania uhuru, chama cha Zimbabwe na kile chama cha Afrika Kusini. Baadaye Chris Hani aliteuliwa kuwa amiri jeshi mwandamizi katika jeshi la kupigania uhuru wa Afrika Kusini wakati huo basi Nelson Mandela alikuwa tayari kishakamatwa na serikali ya makaburu na tayari kishawekwa kifungoni. Akiwa nchini Lesotho, Hani alianzisha vita vya msituni dhidi ya serikali ya kibaguzi ya makaburu. Hadi kufikia mwaka 1982 tayari Hani alikuwa ni kiongozi jasiri, shupavu na maarufu, na akawa mlengwa namba moja ya kuuawa tena na serikali ya makaburu, akiponea chupuchupu kuuawa mara kadhaa. Baada ya hali hiyo kuwa mbaya zaidi, Hani alilazimika kuhamia Lusaka, Zambia, ambako ndiko yalikokuwa makao makuu ya chama cha ANC. Ilipotimu mwaka 1970, Hani alirudi Afrika Kusini baada ya kuondolewa marufuku kwa chama cha ANC nchini humo.
Ilipotimu mwaka 1991 akachaguliwa kuwa kiongozi wa chama cha kikomunisti cha Afrika Kusini na kufuta makundi ya wapiganaji ya vyama vya ukombozi kupisha mazungumzo ya amani na serikali ya kibaguzi. Lakini mnamo tarehe 10 Aprili mwaka 1993 Hani aliuawa nje tu ya nyumba yake huko Don Park kwa kupigwa risasi. Mtu aliyempiga risasi alikuwa ni mzungu Mpoland aliyeitwa Janusz Walus. Baada ya mauaji hayo, hali ya amani ilipotea kabisa nchini humo. Maandamano yakaanza. Kwa kuogopa nchi ingeingia katika machafuko makubwa, Nelson Mandela aliyekuwa nje sasa wakati huo nje ya gereza amekwisha achiwa, aliamua kutoa hotuba ili kutuliza hali hiyo ya hasira ya wananchi. Baada ya hotuba hiyo, wananchi wengi walirudi nyuma na maandamano na machafuko yaliyokuwepo yakapungua. Hivyo mazungumzo ya amani yakapata kuendelea, na mwaka mmoja baadaye, yaani mwaka 1994, uchaguzi ulifanyika na Mandela kuwa rais wa kwanza mweusi nchini humo. Hani anakumbukwa kuwa kiongozi mwenye mvuto na haiba kubwa kabisa kwa watu wa Afrika Kusini. Yeye alikuwa na msimamo mkali zaidi dhidi ya ubaguzi wa rangi wa makaburu nchini humo. Wakati anauawa, Hani alikuwa ni kiongozi mashuhuri zaidi kwa chama cha ANC, pengine akimfuatia Nelson Mandela. Na alitofautiana pia wakati mwingine na baadhi ya viongozi wa ANC kuhusu msimamo wao, hasa viongozi waliokuwa na msimamo wa kati, kwa sababu yeye alikuwa na msimamo mkali. Na hata wakati wa mazungumzo ya amani, Hani alitoa masharti magumu sana kwa serikali ya makaburu. Na kifo chake kimetolewa na maoni mengi na watu wengi kabisa. Wengi wanajiuliza, je, ni nani alihusika juu ya kifo chake? Yaani ni nani alimtuma huyu Mpoland kwenda kumuua Chris Hani? Wengine wanasema wazungu wa Afrika Kusini, wengine wanasema baadhi ya watu waliotofautiana naye, viongozi wa kisiasa, lakini ikabaki haijulikani kwa sababu hata yule aliyekamatwa basi kesi ilifanyika kiujanja ujanja, ikawa imeisha tu. Lakini basi alikwisha kufa na mchango wake hautasahaulika. Na sisi wapenda Afrika tunaendelea kumkumbuka na kumwenzi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Ni mimi msimulizi wako Pius Ntinya. Asante sana.